Imekusanya katika upande wa historia, lakini pia imekusanya upande wa rasilimali mali, kwa maana utakaposoma hiki kitabu unakuwa unajifunza rasilimali watu ya watu wa Kigoma ikoje, lakini wakati huo huo inafungua fikra na kuongeza maarifa kwamba nini kinachopatikana katika mkoa wa Kigoma. Japokuwa vitabu vingine vimeelezea historia peke yake bila kuhusisha rasilimali. Kwa hiyo Bwana Shomari amefanya kitu kikubwa sana ambacho sisi kama viongozi wa dini tunakikubali na tunakipokea, lakini pia ni kitabu pekee ambacho kimeonyesha umuhimu pia na mchango mkubwa wa viongozi wa dini katika historia hii ya mkoa wa Kigoma. Hivyo Mwenyezi Mungu akujalie, umefungua milango ambayo wengine watakuja kuendeleza pale ulipoishia. Sasa nitumie fursa hii kwa kuomba.